Waliambiwa na ndugu zao, ngoja tumwache akafia huko. Kuna watu tuliambiwaga na watu wetu, ngoja akafia huko. Walipotupeleka sio kwamba walitupeleka kwa amani, walitusukuma tukafie. Kilichotutunza mpaka hapa tulipo ni neema ya Mungu. Kwa kuwa tuko na Mungu, miaka inaenda, tunazidi kupiga hatua. Kinachotupa jeuri ni kwa sababu yuko upande wetu Mungu. Nina neno la kusema siku ya leo. Kama akiwa upande wako, kama akiwa upande wako, yeye atayafanya yasiyowezekana yakawezekana. Mahali ambapo ulishindwa kupita utapita. Watakuacha kwenye nchi kame, hapo hapo kwenye nchi kame utapanda kitu kitaota. Ambapo wao wanaona nchi kame, wewe utapanda kitu kitaota. Watakupeleka mahali pasipokuwa na msaada, utakaa utapata msaada. Kwa sababu gani? Uko na Mungu. Uko na nani? Na Mungu. Cha kutafuta kwenye maisha yako, niko na Mungu. Nataka nikwambie, wamejaribu kumuua wakashindwa. Sababu ni nini? Tutakuja kuiona baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende mstari wa pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Bwana akiwa pamoja na wewe, maadui zako wapende wasipende, watakuona unastawi tu. Unachokitafuta sio kudili na adui zako, ni kujishikamanisha na Bwana. Ndicho unachotakiwa kufanya. Jishikamanishe na Bwana. Haijalishi wanaoshindana na wewe ni wangapi, hawataweza kukushinda. Wewe jishikamanishe na Bwana. Abudu sana Mungu, toa sana sadaka, tumika sana, jifungamishe sana na madhabahu. Watakuja kwa njia moja, yeye Bwana atakuwa mlinzi wako, atawatawanya kwa njia saba. Kwa sababu gani? Uko na Bwana. Wanatuweza tukiwa peke yetu, ila tukiwa na Bwana hawatuwezi. Yeye anafanyika kuwa mlinzi, anasema hatalala, hatalala, hatauacha mguu wetu usogeshwe. Wakati wameweka ajenda zao ya vikao vyao ya kwamba tumemuona huyu bwana, tumemuona huyu mama, tutaki kumshambulia, Bwana atakuonyesha siri zao katika ndoto. Utawazunguka. Wakati wanashangaa umewazunguka, wakati wao wanajipanga wapange kikao cha kuweza kuangamiza mwezi ujao, kumbe wewe mwezi huo umeshajua, umewazunguka. Na Biblia inasema katika Isaya 54, hakuna silaha yoyote itakayotumwa kwa ajili yetu kuja kumshambulia itakayoweza kufaulu. Kitakachozue nini? Tuko na Bwana. Sabe harabahuza, tuko na Bwana. Sikiza kilichotokea hapa. Naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Ehe. Bwana akiwa pamoja na wewe unapata kibali kwa wakuu wako. Hauhangaiki, hauhangaiki, hauhangaiki. Ndio maana Bwana alikuwa pamoja na Danieli. Walipanga njama za kumuua Danieli, mpaka Dario mwenyewe anasema, Danieli nakupenda. Yaani mwenyewe aliyotengeneza dili la kumuua, Danieli anasema nakupenda. Danieli anasema nakupenda. Bwana akiwa pamoja na wewe anakupa kibali kwa wakuu wako. Anasema naye na ya kuwa Bwana ananifanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, yani Yusufu akapata kibali machoni pa bosi, akamtumikia naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Ikawa tokea wakati walipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Aha. Watu ambao wako na Mungu kila mahali watakapokanyaga watakuwa faida kwa wale watakaokuwa nao. Nikukumbushe kisa kimoja. Kuna siku moja Lutu akamwambia Abrahamu, akamwambia haiwezekani Abrahamu. Abrahamu akasemaje? Akasema kwamba sasa inakuaje? Akamwambia haiwezekani, haiwezekani kabisa. Abrahamu akasema ugomvi huu Lutu tusiendelee nao. Lutu, mimi tukubaliane na wewe. Kwa nini wafugaji wangu na wakwako wagombane? Sasa tufanye hivi, tutengane. Chagua wewe uende wapi. Yaani mtu mwenye kibali ambaye yuko na Bwana anaweza akamwachia mtu vitu vingi, akaenda mahali panapoonekana kame, akastawi tena. Akastawi tena. Wakaangalia, wakaja wakasema, hey, mbona anastawi tena? Yuko na Bwana. Mlimwacha kimwili, yuko na Bwana. Anayemfanikisha Bwana, anayemfanikisha mtu ni Bwana. Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Tunashinda kwa sababu tuko na Bwana. Tunakula, ifikie kiwango ujue unakula kwa sababu Bwana ametaka ule. Fikie kiwango ujue kwamba unavaa kwa sababu Bwana ametaka uvae. Ujue, ufikie kiwango ujue ya kwamba una drive gari kwa sababu Bwana yuko upande wako. Nataka nikwambie.